Sio sisi. Yaani mashabiki hawaendi, timu inaenda, refa akae engineer na wanakufa. Yaani si hatuendi mashabiki.
Sasa mashabiki msipoenda
Narudia tena, mashabiki hatuendi, timu inaenda na hatoki. Hii inakupa kodi. Ndio maana Simba sio wajinga kukaa kimya. Simba haitaki mashabiki waende, nataka tuwaonyeshe nguvu ya mpira. Sasa tunatumia nguvu ya dola, sisi tunaonyesha nguvu ya mpira. Alafu wanasemaje? Wao wanasemaje? Waulize.
Kwa hiyo mashabiki wa Simba nyinyi hamwendi uwanjani.
Nisikilize. Tunataka tuonyeshe jeuri ya mpira. Wasa wanatumia nguvu ya kuombaomba. Watetee, si ajiuzuru nani? Ajiuzuru nani? Sisi tunatumia nguvu ya mpira. Hii Simba timu ya mpira. Mwanaume anajiamini, nisikilize. Mwanaume anajiamini. Kipindi Simba anagoma kucheza mechi tarehe 8, hajaomba msaada wowote kwa mtu. Simba alisema mimi sichezi basi. Wao sichezi, mara si nani ajiuzuru, si nani atoke, si nani atoke. Ni nidhamu za mwanamke. Mwanamke ndo ajiamini, mwanaume anajiamini. Simba mwanaume anajiamini. Hii Simba brother.
Kwa hiyo Mandala, unataka kuniambia tarehe 25 wewe uende uwanjani?
Nisikilize. Blimblin napokea simu, mtoni kimya kimya. Waambieni hivyo. Waambie Blimblin Simba amepokea simu, mtoni kimya kimya. Mwanaume anaongea neno moja tu. Tarehe 8 Simba alisema sichezi mechi. Mechi ilikuwepo, mashabiki walikuwepo, watu walipa vingilio na Simba hajaleta timu. Mwenye jeurio Tanzania hamna zaidi ya Simba. Yanga hawezi kugoma mechi. Yanga kagoma mechi. Yanga kagoma. Jibu, Yanga kagoma mechi.
Alisema acheze.
Yanga kagoma mechi. Unajua kugoma mechi? Mechi kagoma Simba. Yanga mechi ya 184 alishacheza.
Alicheza lini Mandala?
Narudia. Mechi ya namba 184 Yanga alishacheza mechi. FIFA mpaka sasa hivi anaitathmini Yanga timu ya aina gani? Makamu wa rais wa Yanga aliongea pale na nyinyi waandishi, alisema mechi sisi tushacheza, hatuitambui tena hii mechi. Uongo, bisha nikupela. Kasema hajasema? Na ngoja, kasema Arafati hajasema? Nakupa hela. Kasemaje? Mechi namba 184 wana Yanga tushaicheza, hatutoitambua, tumetoa kwenye kalenda. Uongo kweli? Jibu uongo. Mwandishi matumika. Uongo kweli? Arafati nyinyi mmemuoji pale kwa Mkapa, alisema mechi namba 184 tushacheza, Yanga haipo. Leo hii wanainadi mechi ipo. Kwa hiyo Yanga mechi namba 184 wanacheza mara mbili. Simba ndo hajacheza namba 184, tunaenda kuicheza tarehe 25.
Umebadilika ghafla Mandala.
Nisikilize, sio kubadilika, sikiliza. Timu inaenda, mashabiki hatuendi, refa au engineer na tunawafunga.
Wewe uende uwanjani Mandala.
Wewe sikiliza. Wewe sikiliza kodi. Timu inaenda, mashabiki hatuendi, refa akae engineer na tunawafunga na Simba anachukua ubingwa. Mnabisha tia hela.
Mandala, tiketi yako tarehe 8 utaitumia wapi sasa?
Narudia tena, tiketi mimi nitafungia hata maandazi. Tiketi nitafungia hata maandazi. Shabiki wa Simba twende hata huyo. Hataki kuwapa faida. Tunaonyesha jeuri ya mpira. Watu wanatumia nguvu za dola, sisi tunatumia nguvu ya mpira.
Wewe Mandala, wewe hutaki kuisupport timu kwenye mchezo wa dabi?
Sisi sikiliza, Simba sisi sio wajinga. Simba kukaa kimya sio wajinga. Mnalikuwa mjiongeze nyinyi waandishi, mtumie akili. Simba sio mjinga, Simba agomei mechi, Simba anaheshimu. Ndio maana tarehe 15 ilivyogairishwa, Simba hajapeleka timu uwanjani. Tarehe imegairishwa, uongo kweli? Tarehe 8 mechi ilivyogairishwa, Yanga alipeleka timu, hajapeleka.
Walipeleka
Utofauti wa viongozi muone hapa. Tarehe 15 mechi ilivyogairishwa, Simba alipeleka timu. Kwa nini hajapeleka? Wewe ujiulize. Kwa sababu mechi imegairishwa. Bodi ya ligi ilivyogairishwa mechi ya tarehe 8, Yanga walienda hajaenda? Wanaenda kufanya nini? Ile Simba na viongozi wenye akili, diploma, wana knowledge, ile ndio Simba. Tunaenda, timu inaenda uwanjani, mashabiki hatuendi, refa engineer na tunafunga na ubingwa tunachukua. Hakuna timu ya kuizuia Simba kuchukua ubingwa kwenye nchi. Yaani Pacome, Chama, Maxi, poor player, wachezaji wa daraja la chini. Hauwezi kuwafananisha na gravity player football kina Mpanzu.
Miaka mitatu.
Wewe miaka mitatu ya nini? Simba, Yanga hajawahi kumfunga Simba ndani ya miaka 8. Hiyo rekodi na kugeni nyinyi waandishi, kuanzia mwaka 2002 mpaka 2012 Yanga hajamfunga Simba.
Na Yanga nao wanasema misimu minne sasa hivi hujatoboa.
No, msimu wa mwaka jana nimemfunga Yanga mimi. Nimemfunga Tanga ngao ya jamii, uongo kweli wewe mwandishi? Mwaka jana nimemfunga Yanga.
mwaka juzi Mandala.
Mwaka jana ngao ya jamii kachukua nani?
Mandala mwaka juzi.
Mwaka jana Ngao ya Jamii kachukua nani Simba? Ngao ya Jamii kachukua nani mwaka jana? Kachukua Simba, mwaka huu ndo kachukua Yanga. Ufunguzi wa mwaka huu ndo kachukua Yanga, mwaka jana kachukua Simba Tanga.
Ule mfumo kidogo tarehe 25 ingia pale uone kitu kinachofanyika pale. Mimi nakwambia hata kama wana mipango yao wameshaipanga, sisi tumebadilisha. Yaani ile mifumo ambao wanaoijua sisi tumebadilisha, ndio maana wale ambao wameandaliwa kwa ajili ya mifumo hawajaingia. Umeona ameingia? Kuingia.
Kwa hiyo tuione Simba ikienda kuvunja rekodi ya kufungwa mara 5 mfululizo.
Nini?
Kufungwa misimu mitano mfululizo.
Kufungwa kufunga.
Kufungwa, yani tuone Simba ikienda kukwamisha kufungwa mara 4 mara 5 mfululizo.
Kufungwa nani anafungwa? Nimekwambia mfumo umebadilika. Ambadilisha mfumo, mfumo wa kufundisha kwa remote. Hivyo mfumo ni wa kufungwa. Wewe umeona ni wa kufungwa huo? Eh? Umeona huo mfumo ni wa kufungwa? Wewe nataka kukwambia hivi. Pale kuna yule Pacome. Pacome sana kimbia kama kadigidigi. Ajui kutunza mpira mkono nani mguuni. Yaani kukimbia kama kadigidigi. Sasa nataka kukwambia ile miguu inaenda kuvunjikia mle uwanjani. Yaani kabla hajafika golini atavunjika ile miguu vipande vipande.
Yule Maxi Mpia Nzengeli
Yule anacheza nini? Yule anacheza nini? Mipira ya kupewa. Sasa yule ambaye alikuwa na mikoba yao, aliyekuwa na misukule ndio yeye aliondoka. Ndio maana walisema hatuchezi, kwa sababu alikuwa anajua kwamba Aziz Ki ndio mwenye mikoba ambao walikuwa wanampa mpira anafunga, kwamba ni mfungaji bora. Wakati alikuwa anapewa mpira kufunga bure. Pale hamna kitu, hakuna Nzengeli pale.
Ngopi kina Mzize.
Mzinze akaenda kazinzi nini sasa huko? Aende uzinzani kule. Anaenda kufanya nini? Anaenda kufanya nini pale Mzize? Sisi tuna, ngoja nikwambie. Sisi tuna Elie Mpanzu. Akiingia mle ndani ananyumbulika. Umeshanielewa? Tuna nani? Tuna Mtale yuko pale. Kuna Mkwala leo kafunga goli lakini alikuwa hataki kucheza kwa sababu tayari alikuwa anajua kwamba kuna mipango ambayo ilikuwa imepangwa ili wachezaji wetu wachezewe vibaya, wavunjwe miguu ili tarehe 25 wasiweze kucheza. Umeshanielewa? Ili tarehe 25 wasifanye nini? Tuweze kucheza. Wamefanya kila mbinu, lakini kocha wetu Fadlu ana mbinu nyingi, ana njia nyingi ya kufanya. Hata wafanye kitu gani hawatoweza. Hawatoweza. Tutaingia na mbinu zetu. Umeshanielewa? Tutaingia na mbinu zetu. Sisi hatuna shida na hatuna mbambamba.
Tuione Simba ikishinda goli ngapi?
Ngoja. Tarehe 25 bado. Nitafuta tarehe 24 niulize fimbo. Maana leo nimeuliza fimbo magoli mangapi, amenyamaza kimya. Hakuongea.
Ulize fimbo bana.
Nimeuliza fimbo, hapana, amegoma, amegoma.
Hajasema.
Hajasema. Hajasema, amesema subiri mpaka tarehe 24.
Mpaka tarehe 24.
24 atakuwa na majibu.
Mimi nitakutafuta tarehe 24.
Majibu yatakuwa.